Bana Dulla, asubuhi asubuhi mapema sana tumekuja kuokota tena hatimaye maokoto.
Ni kweli maokoto yanaendelea kama kawaida. Tunashukuru Mungu kiukweli, sababu wako wasanii wengi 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 hawakutani na hivi vitu ya.
Kwa hiyo kuna wasanii ambao hawakutani na hivi vitu, lakini Dulla yeye fresh, yaani popote vika.
Ya, wapo wasanii wanafanya vizuri, lakini unajua kufanya vizuri ni kitu kizuri, ila kupata show ni kitu kingine kabisa. Yaani jaribu kuchunguza hilo. Yeah.
Bwana, umesema kufanya vizuri ni kitu cha kwanza, kufanya show ni kitu cha pili. Kuna show inapigwa, Wasafi Festival imeanza rasmi na Mwanza jana tumeona ikizinduliwa, lakini Dulla Makabila hatujamuona kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Dulla hajaonekana. Kuna kitu gani hapa katikati ambacho kinaendelea?
Hamna kitu chochote kinachoendelea kwa sababu sio Dulla tu, hata Sholo Mwamba hujamuona, umeelewa vizuri. Kwa hiyo uwezo ukaingilia ratiba za watu. Kama watu wameona okay, hii Dulla hastahili kuwepo, sawa. Alafu mimi muda huu niko hapa anafanya show. Si unaona mzozo wangu? Ya, kwa ndio hivyo, yani riski ndo zinavyokuaga. Mwenzako akipata riski huku, wewe unapata riski upande mwingine. Kwa hiyo kama hivyo hiyo sijakuwepo, niko hapa na Mheshimiwa Rais, au uoni?
Naona
Ya, kwa ni hivyo ndugu yangu ya. Ina maana ningekuwepo Wasafi Festival muda huu singekuwa na Mheshimiwa Rais hapa. Kwa hiyo huku siko, niko hapa na Mheshimiwa Rais. Hii inaitwa corporate show.
watu wanasema, unajua mashabiki nao washaanza chini. Jana nilikuwa nasoma comment pale chini, wanasema Dulla hatakiwi kuto kuwepo kwenye show yoyote kwa sababu ngoma zake zinaenda sana mjini. Hasa wakawa wanasema pengine huenda ni zile chokochoko za kwako na Nasibu kwamba huenda pengine ndo sababu ya wewe umeachwa.
Alafu kitu ambacho inabidi ukijue ndugu yangu, sawa? Mimi sina tatizo lolote na Nasibu kwanza. Si umeelewa? Hata Nasibu yeye kama ana tatizo na mimi ni yeye, lakini kiukweli kabisa sijawahi kufikiria hicho kitu wala sina hiyo akili kwamba eti okay labda Wasafi Festival eti sijaenda Nasibu ana tatizo na mimi au mimi labda sina shida yoyote babu, sababu mimi nafanya show kila siku. Sio, unanielewa mwanangu? Mimi sina Jumatatu wala Jumanne. Nafanya show kila siku. Na ndo msanii wa Singeli ambaye nina kipato kuliko wote. Hiyo show sawa, na ni msanii mzuri kwanza, nisiwe muongo. Meja msanii mzuri, anatoa mangoma makali, mangoma yanaenda. Kwa hiyo hata yeye kufanya show ana deserve. Sawa bwana. Mimi ni mkubwa, alikadhalika yeye pia mkubwa, kwa hiyo ana deserve kufanya show yoyote ile kubwa katika hii nchi. Kwa hiyo usiniulize maswali ya kusema kwamba niseme kwa nini yeye? Mimi siwezi kumwongelea vibaya Meja. Sio Meja tu, wasanii wote wa Singeli wanafanya vizuri na kila mtu anapata riziki kutokana na nafasi yake. Yeah, mwenye kufanya vizuri yoyote sehemu akihitajika anaitwa na anafanya kazi. Yeah.
Ya, na Meja umesema ni rafiki yako na ni kweli, kwa sababu kwenye interview alisema kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanakubali na appreciate ni Dulla Makabila kwa sababu wanabadilishana sana mawazo na wanashauriana vitu vingi. Lakini tuje kwenye industry ya muziki wa Singeli ambapo yeye alisema kwamba anataka ipeleke international zaidi. Mimi nikamuuliza kwamba umejipangaje mpaka kuipeleka international zaidi, akasema magoma ni mengi sana ambayo ameyatengeneza. Lakini nataka comment kwako kaka mkubwa, kwa sababu wewe kwenye Singeli tunaweza tukasema saizi ndio umeshikilia, unaona, na wewe mwenyewe ndio unasema ndio king wa Singeli. Sasa unaona kweli Dulla akipeleka, amini Meja akipeleka international ndo tambo zile za juu juu?
Of course Meja, narudia tena pale pale. Meja anafanya vizuri, sawa. Na swala la kuipeleka Singeli International sio mimi tu wala Meja, msanii yoyote ana uwezo wa kuipeleka Singeli International. Sawa. Kuna ule Steve Mweusi juzi tumemwona alipostiwa nakumbuka na Snoop Dogg. Umeona bwana. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea katika muziki. Kikubwa tu watu ni kuendelea kusapotiana, kuendelea kupendana. Sawa. Singeli ndo muziki wetu. Yaani niwaambie tu watu wa Bongo Flava wanapoteza muda, wanaikomalia mapiano sijui bro, huo ni muziki wa watu. Yaani hamwezi kupata CV yoyote sana sana mtaonekana mmeshow bunifu, vichwa vyenu ni mabogazi, ni watu ambao hamthamini cha kwenu. Yaani nguvu iliyotumika kuikomalia mapiano ingetumika kuikomalia Singeli, naamini kabisa tungekuwa mbali. Sema ni roho mbaya tu kwa kuhisi labda tukikomalia Singeli tutamfaidisha Sholo Mwamba, tutamfaidisha Meja Kunta, tutamfaidisha Dulla Makabila, lakini mimi naona ni wapuuzi tu, ni watu ambao hawajielewi, bado hawajajua thamani ya muziki wao, kwa sababu hata huo muziki wanaokomalia una chimbuko lake. Sio, umeelewa vizuri? Una chimbuko lake. Kwa hiyo ifike time wajitambue, wanaonekana kabisa hawana ubunifu. Ogopa sana kitu kikihiti kidunia alafu kikiwa kimetokea kwenu, ni kitu kizuri sana.
Kuliko wao wanapangania mapiano. Waendelee kufanya mapiano zao. Mimi nitawatolea goma langu hapa, hawataamini macho yao. Yeah.
Kama ile ambayo umetoa mwaka jana limefunga mwaka.
Ndio maana nasemaje, waendelee kukomalia mapiano zao kwa sababu wanahisi ni ndio muziki bora zaidi, hamna shida. Mimi nitatoa ngoma yangu, haina kulembua, haina nini, ila nchi itasimama.
Dulla, kwanza mimi nikupe pongezi kwa sababu moja tu, kwa sababu mimi pia nikitoka kwenye kushika mic kama mwandishi, nikikaa kama shabiki, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mna creativity kubwa sana kwenye swala la kutunga muziki. Yaani hivyo unakutusha panga vitu kwamba huu mwaka nataka ni create hichi na kitu kama hichi na hichi.
Kwanza mimi sio tu ubunifu, sawa? Mimi ni msanii ambaye ni biashara iliyokamilika. Kuna watu hawanipendi wengine, ila biashara zao zinanihitaji mimi. Kwa hiyo wataamua wao waendekeze chuki au wafanye biashara, si umeelewa? Yeah.
Umesema muziki wa Singeli haupigwi support, lakini mimi nakumbuka ulipigwa support kwa sababu nakumbuka wasanii wengi mbona washatoa na nyie, kwa sababu nakumbuka Rayvanny ametoa na mwanamuziki wa Singeli, Nasibu akatoa na mwanamuziki wa Singeli, Lavalava. Yaani wasanii wengi of course washapiga hatua kama hiyo. Lakini huoni kama pengine nyie umeshindwa pia kuchangamkia fursa kwamba sisi tumepigwa support lakini bado tumelala?
Hamna support kubwa iliyofanyika. Yaani nazungumzia unajua watu kushupalia, yani kama ambavyo media zimesimama, mapiano, unaelewa vizuri. Ni vile, lakini pia hatuwalazimishi kwa sababu Singeli imeanza kuhiti mtaani. Yaani sisi tumeanza kuhiti bila hata hizo media zao. Sisi tumeanza kuhiti bila chochote, hata video hatuna. Msaga Sumu ndio alikuwa msanii ambaye ameanza kufanya vizuri kuliko msanii yoyote yule. Haina media, haina chochote. Kwa hiyo ni hivyo.
Bwana, jana tumeona trending, twende kwenye trending nazo sasa. Inasemekana saizi trending ndio kila kitu kwa sababu tunaona jana wasanii wale ambao wako kwenye linki za juu kidogo hapa Tanzania ambao kwamba wakisema kitu kidogo watu wanashupalia. Jana Nasibu anaandika kwamba trending saizi wasanii wanatoa magoma mengi lakini haingii trending. Kwa sababu iko wapi? Yaani kalikomalia sana swala la trending. Wewe unaona liko sawa au sisi tuishi na mtaa?
Yaani kwamba
Yaani trending za YouTube na mtaani, wewe unachukua upande upi? Kwa sababu yeye anakomalia kwamba trending za YouTube watu hawakai wakati wanachia magoma makali. Sasa vipi tukae mtaani, trending ya mtaani au ya YouTube pale pale anasema?
sijajua amemaanisha nini, lakini mimi na yeye tuko dunia tofauti. Yeye anafanya Bongo Flava, mimi nafanya Singeli. Lakini sio kitu kibaya. Kila mtu ana mtazamo wake, unajua. Na kila mtu ana namna ya kuendesha game yake. Kuna mtu game yake anapenda kuendesha kwa migogoro tu, ameseme huyu atukanane na huyu. Kuna mwingine ni mtu fulani yuko low-key tu, yani akitoa goma lake amepoa. Umeona bwana? Kwa hiyo tunatofautiana. Wewe unaweza kuona labda kaongea kitu kwa chuki, kumbe mambo yake yanaenda. Kwa hiyo ni hivyo.
Makabila, saizi ni swali gani ambalo hupendi kabisa kuulizwa na waandishi wa habari?
Mimi maswali yote kwangu ni sahihi tu.
Yote sahihi. Kwa ya kimapenzi, mahusiano na vitu kama hivyo, tunaweza tukazungumza pia.
Hapo naongea na Dulla Makabila, mahusiano ni nje ya Dulla Makabila, huyo ni Abdalla Ahmed. Msubiri nje ya kamera utamuuliza.
Ya nje ya kamera.
Yeah.
Basi hilo nadhani ndio swali ambalo hupendi kuulizwa kwa sasa.
Yeah, no, mimi sio hivyo tu, maisha yangu binafsi sipendagi. Yeah.
Basi tunakushukuru sana Dulla.
Bwana, shukrani wazee.